Kabisa nimwalike Bahati Aniseti. Bahati Aniseti kutoka Nuru Hai. Pia naomba Boazi Obe. Mordekai, mtumishi Mordekai yuko wapi? Karibu sana. Gilles John. Gile John. Ilonge Abonga. Karibu sana watumishi wa Mungu. Nafikiri mnaweza kuanza. Haya, karibuni. Pandeni hapa ili watu wote wawaone. Haya, karibuni watumishi wa Mungu na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe mkutano.
Amina.
Nuru Hai mpo?
Tupo.
Nuru Hai mpo?
Tupo.
Asante sana. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama mbele zenu na kulihubiri neno lake mbele ya kondoo zake. Pia nashukuru wakuu wa jimbo, wakuu wa idara kwa ukubalifu wenu mliokubali sisi kusimama hapa mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Bahati Aniseti. Mimi ni mshiriki wa kanisa hili la Methodist Huru, Section Nuru Hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo tumekuja na ujumbe mfupi, kutakuwa na mahubiri mafupi na nimeambatana na watumishi wenzangu. Ningeomba wajitambulishe ili muweze kuwafahamu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano.
Amen.
Kwa majina naitwa mtumishi Boazi Obedi. Mimi ni mtoto wa kanisa hili la Kimethodiste Libre Section Nuru Hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Kwa majina naitwa Mordekai Shewelo. Mimi ni mtumishi wa kanisa la Kimethodiste Section Nuru Hai. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mkutano. Nuru Hai mpo?
Tupo.
Kwa majina naitwa Gile John. Mimi ni mshirika wa kanisa la Kimethodiste Section Nuru Hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Bilonge Bonga. Mimi ni mtumishi wa Nuru Hai, Section Nuru Hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Makofi, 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 makofi kanisa. Wametoka chuo hao. Hao wametoka university. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika somo langu la leo Nimeambatana na watumishi wenzangu wawili ambaye ni mtumishi Boaz na mtumishi Gile John watakaonikamilishia somo langu la leo. Pia nimeambatana na msomaji wangu atakayenisaidia kusoma Biblia ambaye ni mtumishi Mordekai. Pia nimeambatana na mtoto mtumishi Abonga atakayenisaidia kukariri vitabu vyote vya Biblia. Na kabla sijaanza somo langu, ningemkaribisha mtumishi Abonga aweze kukariri vitabu vyote vya Biblia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mkutano. Takariri vitabu vyote vya Biblia nzima, kuanza na vitabu vya Agano la Kale na vya Agano Jipya, na vitaja jinsi ilivyoandikwa.
Ndio.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mezali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahum, Habakuki, Sefania, Hagai, Zakaria, Malaki. Utaratibu wa vitabu vya Agano Jipya.
Subiri. Endelea.
Utaratibu wa vitabu vya Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ndio nuru yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyingine hao sio yenyewe nuru hiyo. Ndio yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Pia kila mtu kweli kweli nuruni. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Somo letu la leo ni tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutalipata katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura yake ya 5 na mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunasoma kama ilivyoandikwa: tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwandishi wa kitabu ni Mtume Paulo. Aliandika waraka huu akiwa kifungoni huko Rumi ili kuwatia moyo waumini wa Asia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waraka huu ulikuwa kama mwongozo uliokubalika kwa makanisa kadhaa. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Kusudi la mwandishi ilikuwa kuwaimarisha waumini katika imani yao ya Kikristo na kuwaeleza kusudi la kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mkutano. Tuone ufafanuzi wa kichwa cha neno letu la siku. Nini maana ya kulewa? Kulewa ni hali ya mtu kupoteza kiasi cha udhibiti wake wa akili na mwili kwa kunywa pombe kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Mvinyo ni nini? Mvinyo ni kinywaji kitokanacho na Biblia mvinyo wakati mwingine hutajwa kama kitu cha kawaida tu, lakini huonywa dhidi ya matumizi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano. Ufisadi ni nini? Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso, ufisadi una maana zaidi ya moja. Maana ya kwanza, maisha ya anasa kupita kiasi. Maana ya pili, kupoteza mwelekeo wa maadili. Maana ya tatu, tabia zisizodhibitiwa hasa kutokana na ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Kigiriki asotia, ufisadi unaashiria hali ya mtu kujiachilia na kupoteza nidhamu na kujiachilia katika mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hata Kigiriki.
Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni nafsi anayekaa ndani ya waumini akiwaongezea na kuwapa nguvu ya kuishi maisha ya haki na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana. Makofi, makofi kanisa. Hao wametoka chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe mkutano. Katika somo letu ambalo tumelipata kwenye waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura yake ya 5 na mstari wa 18, tunaona Mtume Paulo aliwaonya Waefeso kwamba wasilewe bali wajazwe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Ubarikiwe sana.
Kupitia somo hili tutajifunza mambo manne. Jambo la kwanza, sababu za Mtume Paulo kuandikia wasilewe bali wajazwe Roho. Jambo la pili, madhara ya kulewa kwa mvinyo. Jambo la tatu, faida za kujazwa Roho Mtakatifu. Jambo la nne, njia za vitendo za kuishi maisha kujazwa Roho Mtakatifu kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe mkutano.
Amen.
Tunaanza na jambo la kwanza, sababu za Mtume Paulo kuandikia wasilewe bali wajazwe Roho. Kwanza, katika mji wa Efeso kulikuwa na ibada za kipagani, hasa za miungu wa Artemi. Walikuwa wakiabudu miungu na kuabudu pombe na hawakutaka kabisa kumsikiliza Mungu. Ndipo Paulo alipoandikia waraka huo na kuwahimiza ili wakubali kujazwa Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sherehe na anasa zilizohusisha ulevi na maisha ya dhamani ya dhambi. Ndiyo maana Paulo aliwaonya waachane na maisha hayo na kuishi kwa Roho. Hata sasa tuna sherehe hizo za anasa zinazohusisha ulevi kwa wingi, na huo ulevi ndio tunaokataza kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji wangu Mordekai, nisomee kitabu cha Waefeso sura ya 5 na mstari wake wa 8 hadi 11.
Mordekai, soma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Furaha ipo. Tunasoma Waefeso 5:8 hadi 11, kitabu kinasema hivi: Kwa maana ninyi zamani mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni wema wote na haki na kweli. Na mkihakiki nini ipendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo mabaya ya giza yasiyozaa, bali myakemee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mkutano.
Amen.
Kama jinsi msomaji wangu Mordekai alivyosoma kitabu cha Waefeso sura ya 5 na mstari wa 11, Biblia inatuambia kwamba kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, lakini sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukiachana na maisha ya zamani ya dhambi, tukikubali kujazwa Roho kwa siku ya leo, tutakuwa nuru katika Bwana na tutaurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuone jambo letu la pili, madhara ya kulewa kwa mvinyo. Biblia inatuonya sana juu ya kulewa kwa mvinyo, Lakini watu hawakubali kuonyeka. Hata wachungaji wanaonya na kukemea, lakini watu wanafanya mioyo yao kuwa migumu na kuwachukia wachungaji na kutoroka kanisani, na ikibidi wanahama kabisa kanisa ili wasiwezi kusikia hilo neno ambalo mchungaji anawaambia eti waache kulewa, kwa sababu dunia sasa imebebewa sana na ulevi. Hata watoto wanapenda pombe. Kwa hiyo tuachane na maisha yao, tukubali kujazwa na Roho siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi mengi kabisa. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Inapendeza, ipendeza.
Inapendeza.
Ndio nuru hai yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa ndani yako umekuwa huru kweli kweli, lazima iwekwe juu ya kinara ili watu walio mbali waone mwanga. Haleluya.
Pia wachungaji wengi wanalewa, japokuwa wao ndio wa kwanza kukemea ulevi, lakini tena wao ndio wa kwanza kuwakuta vilabuni wanalewa. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Acha kulewa.
Wamama wa familia pia wanalewa, wanaachiwa hela ili waemelee watoto, hizo hela wanaenda kuzitumia katika ulevi, na wakishalewa wanaanza kufanya mambo bila haya wala hofu.
Muache.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Hata baba maombi pia wanalewa, japokuwa wanakesha na kutuombea, lakini tena wao ndio wa kwanza kwenda klabuni kulewa pombe, jambo ambalo linaleta masikitiko mbele za Mungu.
Acheni, acheni.
Mungu atuhurumie kanisa.
Makofi kwa Bwana Yesu. Mmeonyeka sana sana. Haleluya.
Hata watoto pia wanalewa. Zamani ilikuwa mtoto asinywe pombe ambaye hajafikisha miaka 18, lakini sasa hivi hata wa miaka 10 anakunywa na analewa, jambo ambalo Mungu alimpendezi kabisa. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Watoto waache kulewa.
Pia wavulana nao wanalewa. Unakuta mvulana bado hajaoa, lakini amekuwa mlevi wa kushindikana. Hivi unaweza ukapata mke ambaye anapenda kanisa kweli? Ni vyema tuachane na ulevi. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Acheni na ulevi.
Hata na binti pia wanalewa. Binti hajaolewa, lakini anakuwa anapenda pombe sana na anafanya vitu vya ovyo. Hata kama kuna mwanaume ambaye anampenda, aweza akamwambia kwa sababu ya vitendo vyake. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Mtakosa hata wachumba kwa sababu ya ulevi.
Na hilo jambo linaleta masikitiko mbele za Mungu.
Ndiyo.
Mungu ananungunika wakati anaona kitu ambacho anatukataza tunaendelea kukifanya. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Biblia inatuonya kuwa kulewa huondoa busara.
Ndiyo.
Msomaji wangu Mordekai, nisomee kitabu cha Methali sura yake ya 20 na mstari wa kwanza. Karibu.
Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mkutano.
Amen.
Tunasoma Methali 20:1 inasema, mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mkutano.
Amen.
Kama una Biblia hapo mahali ulipo, usome Wakorintho wa kwanza sura yake ya 6 na mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulewa huleta ugomvi, matusi. Hata tunaonaga barabarani mtu akishalewa jinsi anavyokuaga. Anakuaga na hali ambayo anaweza akafanya kitu chochote popote na mahali popote ambapo anataka. Baba mtu mzima anaweza akalewa na hatachagua hata sehemu ya kujisaidia haja ndogo. Hata ambapo kuna watu yeye anajisaidia tu.
Si aibu.
Na hatachagua hata maneno ya kuongea sehemu ambayo kuna watoto wala wakubwa. Chochote anachojisikia kusema anakisema tu popote pale. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kulewa huondoa hekima ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Mungu ameweka hekima ndani yetu ili tuweze kumtumikia, lakini sisi hiyo hekima tunaipoteza kwa sababu ya ulevi. Tunatakiwa tuachane na ulevi. Bwana Yesu asifiwe.
Umepigwa marufuku ulevi.
Bwana Yesu asifiwe mkutano. Kulewa humfanya mtu kufanya matendo mabaya.
Na kulewa ndiyo inayotukosesha mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Efeso sura yake ya 5 na mstari wa 18 inatuonyesha hivi. Ningemkaribisha mtumishi Boazi aweze kutaja jambo letu la tatu ambalo ni faida za kujazwa Roho Mtakatifu. Karibu.
Karibu mtumishi Boazi. Boazi unayemjua huyu ni mwingine, sio yule unayemzoea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho ameshatoka. Bora mjibu wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Nadhani mmempata kwa makini dada hapa alivyofundisha. Ameanza na utangulizi katika somo letu, akaenda na jambo la kwanza na jambo la pili. Sasa mimi nitafundisha jambo la tatu ambalo linasema faida za kujazwa Roho Mtakatifu. Sote tuseme faida za kujazwa Roho Mtakatifu.
Faida za kujazwa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ubarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida nyingi tupatapo neema ya kujazwa Roho wa Mungu. Faida ya kwanza, tunapata hekima na uongozi wa Mungu.
Unaona?
Faida ya pili, tunapata nguvu ya kushinda dhambi na kuurithi ufalme wa mbinguni.
Yes.
Faida ya tatu, tunapata tabia njema, yaani tunda la Roho. Mtumishi Mordekai, soma kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari 22 hadi 23.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mkutano.
Amen.
Tunasoma Wagalatia sura 5 mstari wa 22 hadi 23 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tulivyosikia mtumishi alivyosoma Wagalatia sura 5 mstari wake wa 22 hadi 23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema. Mitume baada ya kujaa na nguvu za Mungu walipata mabadiliko makubwa yaliyosababisha wao kutangaza neno la Mungu kwa nguvu nyingi bila hofu na shaka na kutoa ushuhuda wa kazi alizozifanya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa na ushirika na umoja. Ili kuwa na ushirika na umoja, lazima kwanza tuwe na uaminifu, tuwe na upendo, tuwe na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Msomaji Mordekai, soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 hadi 35.
Msomaji Mordekai.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Tunasoma Matendo sura ya 4 mstari wa 32 hadi 35 inasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja, wala hapana mmoja aliyesema kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walimiliki vitu vyote kwa pamoja, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi na neema nyingi ikawa juu yao wote, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu ya watu wote, na Roho akatoa ushuhuda. Waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza vitu hivyo, wakaileta thamani ya vitu hivyo vilivyouzwa, Wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu. Kila mtu akagawiwa kwa kadiri alivyohitaji. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kama msomaji alivyosoma, ushirika na umoja uliwafanya wao kuwa jamii moja. Hata mataifa wakaanza kuwashangaa, wakaanza kutoa walivyo navyo na kuviweka miguuni pa mitume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kisha wakaanza kuwagawia kila mmoja kulingana na hitaji alilo nalo bila upendeleo wowote na ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Na huo ndio mfano wa kuigwa kwa kanisa la leo au kanisa la sasa. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Shika vyema. Inaumiza na kusikitisha na kuvunja moyo kwetu Wakristo wa leo pale tunapochukua wazo la kutoa tulivyo navyo na ili kuanzisha ushirika na umoja wa kuunda vyanzo ambavyo vinaweza kusababisha kanisa kwenda mbele, yaani kuinuka kimwili na kiroho. Bwana tuhurumie tena.
Huruma.
Hatufikii kwenye malengo. Ni vyema tujitahidi tufikie malengo. Shida tunafikiwa na kunaswa na hali ya dalili za siku za mwisho. Sababu ya kwanza ni kujipenda wenyewe. Mbili, kupenda fedha. Mtumishi Mordekai, soma kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 2 hadi kuishia hapo 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mkutano.
Amen.
Tunasoma Timotheo wa pili 3:1 kuishia hadi 2. Inasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kupenda fedha sio vibaya, ila ukadirishe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unaweza ukakuta mtu wameachiwa urithi, lakini yeye akajiona yeye ndio mkubwa wa familia, akala urithi peke yake. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Mitume wa Bwana walivyoachiwa vitu na Yesu, walikaa chini kwa upamoja, wakaanza kuvigawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mfano wa mkulima. Mwanzo wakulima tunajikusanya na kuanza kulima na kupanda mbegu na kupalilia. Wakati wa mavuno tunaanza kubaguana au kufukuzana. Bwana Yesu atuhurumie tena.
Huruma.
Mfano, wachungaji kuwabagua waumini au kondoo za Bwana, wamama wa maombi kuwabagua wachungaji, makundi ya waimbaji kuwabagua wachungaji, wote wakisema mali hii si yenu, ni yetu, haiwahusu nyinyi. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Acheni choyo.
Huruma.
Bwana atuhurumie.
Huruma.
Acheni choyo.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Mapigano yako kwenye soko kuu la ulimwengu, YouTube. So YouTube tu, hata mitandao mingine na kadhalika. Bwana anacheka wakati anaona sisi tunapigania maovu, wala si cheko la furaha, ni cheko la huzuni. Usifikiri labda tunasema Bwana anacheka wakati anaona sisi tunapigania maovu, kisha kwako wewe ufikiri ni cheko la furaha. No, ni cheko la huzuni. Ni vyema tujitahidi Tuwe watu wenye kupigania uzima wa milele kwa siku zote. Bwana Yesu asifiwe tena.
Asante.
Amen.
Japo pia wakati wa mitume shetani alitamani kubomoa ushirika na umoja wao kupitia manunguniko makubwa ya chakula, wakarekebisha na injili ikaendelea. Nasi pia hivyo hivyo tunatakiwa tuige mfano wa mitume wa Bwana walivyokuwa pale Yerusalemu. Waliishi kwa umoja na ushirika. Ndiyo maana walitangaza neno la Mungu kwa nguvu nyingi bila woga na shaka. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Na kama hali hiyo ingeendelea, wasingeweza kudumu katika huduma. Wasingeweza kudumu katika huduma. Mtumishi Mordekai, soma kitabu cha Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano. Tunasoma Zaburi ya 133 mstari wa kwanza hadi tatu inasema: Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Ni kama umande wa Hermoni ushukao mpaka milimani pa Sayuni. Maana huko ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Inapendeza sana watu wa Kristo kukaa pamoja kwa umoja. Tunaweza kuwa tunakusanyika hapa, tuko pamoja, lakini tukawa hatuna na umoja na ushirika. Bwana turumie tena.
Huruma.
Lakini mitume wa Bwana walikaa pamoja kwa umoja na ushirika. Ushirika wa nini? Ushirika wa kutenda kazi za Bwana. Bwana Yesu aturumie tena.